Sawa. Kula kiazi na ganda lake. Kani kuna shida umepata?
Amazing. Good. Eti kwa hiyo hatutakiwi kutoa maganda.
Mwalimu Angelo anasema kuhusu mmeng'enyo wa chakula. Mmeng'enyo wa chakula. Hebu tuelezee kidogo Mwalimu Angelo, mmeng'enyo wa chakula. Mimi nilipata faida. Wengine hawakupata faida. Mmeng'enyo wa chakula.
Kikawaida unapozungumzia labda mfumo wa tumbo, mwingine anafikiri ni hili, mwingine anafikiri ni kitambi, mwingine anafikiri sijui ni vitu gani. Lakini unapozungumzia mmeng'enyo wa chakula, first sisi kwetu kwenye Afya Life tunamaanisha mfumo mzima kabla hujafanya maamuzi ya kula. Naenda kula nini? Nina kitengenezaje hicho chakula? Kinapikwaje? Alafu mwili wangu. Kwa hiyo unaona kwamba nimetoa decision. Kwa mfano unaona kama leo niliwaambia kwamba leo tuna menu iko. Kwa manake your mind ishawaza. Yaani kwa mfano kama Chazi ambavyo hayupo, manake anaanza kuwaza, da. Kwa sasa hizi jamaa watakuwa kwa ukimtumia picha manake yaani mwili kule unaanza. Kwa hata kila chochote sasa hivi hataona the same kama ipo, kwa sababu ulishaandaa. Kwa mwili wako ulishaandaa kunywa maziwa. Mwili wako uliandaa kula mboga. Mwili wako uliandaa kula ndizi ambazo zimechemshwa kitofauti. Mwili wako uliandaa kula viazi vitamu. Kwa hata tukikuletea wali, you will not get satisfaction.
Ni kweli.
Lakini pia hautaweza kupata, yani mwili wako hautaweza kurespond kwenye ule mlo.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa tunapozungumzia mmeng'enyo wa chakula tunamaanisha hatua zote toka pale nafanya decision, ndio tunakuja sasa kwenye viungo shirikishi. Viungo shirikishi ndio tunaanzia sasa mdomo, mate, umio, hiyo esophagus, then maini, kongosho, utumbo mpana, utumbo mdogo, wale bakteria wazuri wa tumboni, asidi ya tumbo, then ndio unakuja mpaka kinaenda kutoka kinyesi.
Esophagus.
Huo ndo mmeng'enyo na ndo mfumo wa chakula.
Ukisema mmeng'enyo, kuna mtu akila, mi ishaitokea lakini sio mara kwa mara. Sababu mimi ni slow eater. Mzee wangu alikuwa ni taratibu, na maana nimekopi. Mwalimu Angelo leo kaniambia watu wanasemaga tumbo langu limejaa gesi. Kumbe gesi bwana inatengenezwa wakati unatafuna.
Okay.
Nimeiweka vibaya?
Ehe, sawa.
Tu anatengeneza hiyo tena. Mimi nilipata vingi, mimi nanyi pateni jamani.
Hapa kwa mfano mzuri. What if nikawa sasa hivi nafanya hivi? Na vijana huku TikTok huku. Mimi sielewagi.
Concentration ya chakula hamna.
Si unaona? Mwili wangu hauli. Mwili uko wapi?
Busy na TikTok.
Na hakuna, yani hata wale wanafanya kwamba sisi wanawake sisi we are multi task.
Multitask sijui
Sio kwenye eneo la mwili, kwenye kula. Yaani Mungu alivyoweka mwili it's a different thing. Kwa I have to concentrate. Kwa maana yake ninapotaka kula itakiwa hivi vitu niviweke wapi? Pembeni. Na ndio maana zamani tulikuwa tunaambiwa pia hata unapokula unaambiwa usifanye nini?
Okay.
Kwa hiyo it was like, na ndio maana ulikuwa unaweza ukapata, kwa sababu ili chakula hichi kikusaidie ni lazima vitu vifuatavyo vifanyike. Usikie ladha, usikie harufu. Kwa maana yake uliushirikisha mwili, na ndio maana ukivipata hivyo vyote uwezekano wa kushiba ni mkubwa. Ila leo hii unashindwa kushiba ama unakula zaidi kwa sababu mwili wako hujaushirikisha. Ulikuwa unakula tablet, ulikuwa unakula emails, ulikuwa unakula content, ulikuwa unakula kitu fulani ambacho unafanya kwa wateja wako. Ulikuwa wewe ni decision makers. Na hapo hapo pia kwenye mmeng'enyo ni lazima pia ufahamu, tunapozungumzia chakula ni lazima ufahamu pia kazi ipi unafanya. Kwa hiyo ndio maana nikwambia hivi, mmeng'enyo wa chakula unaanzia kuanzia kwenye maamuzi ya nini ninakula.
Nakula.
Lakini lazima ufahamu ninafanya kazi zipi.
Kwa mfano wewe unakuta wewe unayeshinda ofisini na umekula chakula cha yule ambaye anabeba mizigo muda wote.
Tofauti. Nimeingilia.
Yes, yaani wewe unatengeneza magonjwa.
Kweli.
It's automatically.
Wewe unatumia akili.
Alafu unachukua
Hapo unachukua
Kwa wewe itakiwa ufeed your brain. Yaani wewe itakiwa ufeed your brain.
Kwenye ile calcium zaidi.
Ule omega 3, ule vyakula vinavyovipa utulivu. Lakini hili sasa kwa sababu ni decision maker, ni lazima uhakikishe tumbo lako lina utulivu. Because brain, tumesema nataka ulishe brain, lakini asilimia kubwa, asilimia karibia 90 ya homoni zinazohusika na ubongo, especially dopamine pamoja na serotonin, zinazalishwa tumboni. Sasa kama wewe una bloating, una gesi, una discomfort ya tumbo, do you think utafanya decision?
Hawezi.
Niambie, una client muhimu sana ndio close deal. Alafu tumbo muda wote ni
Unakuwa uncomfortable.
Do you think utafikiri?
Uliwahi kunipata bwana hiyo?
utakuwa distort.
Hiyo ni true story, ishawahi kunipata siku moja. Niko kwenye corporate, kuna institute moja nilikuwa corporate imeitwa. Sijui nilikosea nini bwana. Nasikia tu ile churr, wanasemaga chango. Kwa hiyo likibana hivi kabla lijaachia nafanya unajua tunabidi tu sasa I was so uncomfortable.
Lakini yes. Kwa haijalishi ni good CEO,
Kikao kilivurugika bwana.
haijalishi ni nani, lakini tumbo it has a lot of contribution factor kwenye decision making.
Yeah.
Kwa lazima mimi nijue aina ya kazi nafanya ndio ina determine pia mlo ninaokula.
Very true.
Nakula mlo gani, nakula kiasi gani, nakula namna gani. Ndio nakuja. Sasa nimekula niko kwenye emails, nimekula niko haraka haraka.
I'll pay attention.
Ndio maana mi leo niliandaa maswali ambayo nataka kila mmoja kwamba leo itakiwa kila mtu ajiulize, tumbo langu linaishi kwa utulivu? Tumbo langu lina amani? Au tumbo langu lina kelele?
Kwenye amani mimi sijafika. Sijui umefika Rodrick.
Kwa lazima mtu awe mwaminifu kujiuliza maswali hapa. Kwa kabla inafika kabla jioni, kabla hata mtu hajalala. Ndio maana tunasema watu wajifunze kuwa hata na journaling diary. Kwa hiyo nijiulize, nina gesi mara kwa mara? Je, nina tumbo langu linajaa baada ya kula? Ili uweze kuelewa tunachotaka tukizungumze pamoja.
Yeah.
Lakini pia ninabeua sana? Nina kiungulia? Nina asidi? Ninapata choo kila siku au choo kinachelewa?
Acho, I'm the champion.
Choo kinatoka kwa urahisi au kwa shida? Unajua kuna mtu unajua sasa ametoka toilet. Yaani kuna mtu akienda akija chooni, unajua huyu jamaa ametoka kwenye yaani sio, yaani unakuta macho na nini, yaani because kwamba alikuwa na haso.
Kanuna katoka.
Hata ndo ajiulize sasa, yaani kwamba unajua kuna mtu hata ofisini unajua sasa, huyu jamaa
Kuna mtu anacheka. Yaani ukiingia wanasema shughuli.
yaani hajatoka smooth, lakini ukienda ile ambayo ni wa, yani chwa. Sijui unanipata. Lakini pia nijiulize, nina harufu mbaya mdomoni? Kuna mtu anapiga mswaki. Na kuna watu wanapenda sana kula Big G, sijui kula vitu na nini na nini. Sio kila harufu mbaya inatoka mdomoni, tumboni.
Mimi kuna rafiki yangu anateseka na hiyo issue. Ametumia dawa zote za mswaki. Ametumia karafuu wapi?
So unaona, kwa sasa shida akugundua kwamba shida inatoka wapi. Kumbe shida ni iko na sio wapi.
Tumboni.
Mdomoni.
Lakini pia okay, ninakosa hamu ya kula asubuhi. Kwa haya maswali mtu akijijibu, au tumbo langu linavimba jioni, au nina maumivu ya tumbo yasiyoeleweka. Kwa mfano kuna mtu, kuna muda anaharisha, kuna muda anapata choo kama cha mbuzi, kuna muda yani tumbo lako liko kwenye mixed. Na kuna mtu, yes, na kuna mtu amekaa siku 3 hajapata choo na anajisifia kwa watu kwamba mimi
Haliko comfortable.
Niko okay.
sijapata choo siku 3. Lakini je, nina cravings, nina hamu ya vitu vya sukari mara kwa mara?
Hapo kwenye vitu vya sukari ni tatizo eh?
Yes.
Yaani maana yake tayari ndani ya mwili wako kuna changamoto zipo. Na ndio maana unaona wale waandishi wengine wa kimataifa wameandika kwamba afya inaanzia wapi? Tumboni. Tumbo ni mlango. Kwa hata ujenge nyumba yako vizuri, it's not mdomo. Mdomo ni kama madirisha tu. Tumbo ndo mlango. Ndio utakao determine wewe uongoze namna gani, utakao determine wewe uweze kuishi maisha yapi, ni tumbo lako.
Ndio. Kuna mtu jana tukaniambia namna mirinda, nikamwambia usinywe. Hata kidogo tu, usinywe. Na ana hiyo craving ya sukari sana.
Na ndio maana kuna mtu akaniambia, kwa nini wewe unapenda sana utufundishe kuliko kutupa mipangilio ya chakula? Na ndio hapo nikakuletea ile msemo kwamba Afya Life sio tukio, ni mfumo.
Mwalimu, umezungumzia ile la tumbo. Nimekumbuka tulivyokuwa wadogo, tukipata shida, mama yetu alikuwa anafanya ile process ya enema. Sijui kama unaijua.
Kama naikumbuka.
Wana boil maji, alafu wanakuingizia tube, alafu ule moshi, ule mvuke ule unaingia tumboni.
Mvuke.
Dakika mbili nyingi unatoa kila kitu.
So ni njia ambazo yani tunarudi pale kwamba kwa nini udili na mfumo. Na ndio maana Afya Life hataki kwamba uzime gesi. Kwamba unaposema nina acid, sio unywe antacid drugs, tabs, pills. Kabla hujanywa hiyo pills ujiulize kwa nini nina gesi? Kwa nini gesi ipo?
Before hujaanza kutibu dawa ya dola cha kichwa, sijui tumbo kinauma, sijui mabega Kwa nini kinauma?
Kwa nini kichwa kinauma?
Kwa nini? Shida sio sipati choo, sio ule mapapai ama unywe castor oil ambazo ndo zipo, au kapigwe bomba hospitali.
Kwa nini upate?
Shida ni kwa nini, nini kimesababisha nisipate nini? Choo. Kwa hiyo ndio tofauti, na huo ndio mfumo, na hiyo ndio maana ya Afya Life, kwamba sio tukio, ni mfumo mzima, kwa sababu dawa inakufanya wewe uzime dalili, haudili na kiini. Kwa hiyo nina gesi nitakunywa antacid, so itafanya nini?
Itapungua.
Lakini kesho kwa sababu sijadili na nini.
itarudi tena,
Kwa before, kichwa kinaniuma, before sijanywa pain killer, inaitwa nini?
Pain killer.
So it kills only pain pale pale.
Hairekebishi mfumo unaoleta.
No, it doesn't deal with system. Yenyewe ita deal with killing your pain. Ndio maana nikinywa instant I will feel relief. Lakini kesho kuna mtu leo ametibiwa, amekunywa madawa, lakini bado leo alimaliza ile dawa, amekaa mwezi mmoja miwili, tatizo limerudi lile lile au hali mbaya zaidi, kwa sababu umeenda kutrigger. Yani ni kama umeenda tungekuwa kwenye imani ningesema hivi, Yesu aliwaambia watu pepo mmoja akitoka, alafu wewe ukaendelea kufanya maovu, huenda kuwachukua wenzie 7 wenye nguvu zaidi yake wanarudi. Sasa hali ya huyu mtu, do you think itakuwa the same?
No.
Ni the same. Kwa ndo mfumo ambao kwa kuna mifumo Mungu aliitengeneza. Yani there's life, yani chakula ni mfumo. Sasa tumeishi nje ya mfumo, ndio maana matatizo yanaongezeka.
Wow.
Mimi wakati mwingine nikikaa muda mrefu bila kula, wala sisikii njaa, lakini kichwa kinauma.
Kwa hiyo kumbe itakiwa ni ndio maana before nikiona nina njaa.
Subiri hapo ongee kwa sababu I think tunahusiana.
Nikiona, ndio maana kawaida nikiona napohisi njaa, nitakuwa nifanye jambo la kwanza ninywe maji, ili mwili uniambie ulikuwa una kiu, sio njaa. Kwa hiyo nikinywa maji mwili utaniambia hapana, I wanted food. Kwa hiyo nitaanza kusikia more weakness.
Ni kweli. Kuna siku nilifundisha hapa hii Asubuhi mpaka mchana. Nikafika nikaanza kusikia kama energy inafanya hivi. Nikasema ah, nikachukua maji, nikanywa maji hivi. Ni kama tumbo likaniambia, "Wewe, hebu jitafute vizuri."
Nakuchezea.
Nikasikia kama vile sana nataka kama kulala kabisa, nimeshaishiwa nguvu. Nikachukua msosi nikala. Baada ya saa nikaanza kusikia energy inakuja. Ni kweli bwana. Kwa hiyo maji ni pia inaweza kawa labda ni neutral, what do we call it? Ni kama kitu salama kutesti.
Maji Waga sisi tunasema hivi, msingi wa afya refu uko hapa. Unahitaji maji, jua, chakula na fibers. Sasa maji ndio yatakufanya utoe jasho. Maji yatafanya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula uweze kufanya kazi yake vizuri. Maji yatafanya mkojo uweze kuondoa taka za mwilini. Maji. Sasa mpaka muda huu saa 10, muulize huyu mtu pale kanywa maji kiasi gani?
Kamera wangu, umekunywa maji kiasi gani?
Haya, tufanye yuko mfano.
Umefunga?
Lakini nenda hata kwa wale mabinti pale unakuta amekunywa maji labda glasi moja, labda mililita 300. So huyu mtu ataanza kusema anasikia uchovu baada ya kula. Tutamuuliza, umekula chakula kipi? Kikawaida ilitakiwa at least ili sasa mmeng'enyo wako uende vizuri, ilitakiwa mtu awe na vitu vinne kwenye chakula chake. Na kabla ya kupata hivyo vyakula vinne, ni lazima pia uangalie phase za kula zinazokusaidia kwenye maamuzi. Sisi Afya Life tumetengeneza phase 4. Phase ya kwanza inaitwa energy balance phase. Yaani huyu DUKAHURU hataki kunenepa, hataki kukonda, ila anataka awe na mental clarity, aweze kufikiri vizuri, aweze kutoa maamuzi vizuri, aweze kutembea vizuri, aweze kufanya kazi zake bila shida. Mental clarity, body movement, thinking capability. Hiyo ni first phase. So before sijaingia kwenye hii sahani lazima nijue what is my level of eating. So ile my level of eating itadeterminia tumbo langu na mfumo wangu wa chakula uwaje. Phase ya pili tunaita disease reversal. Una ulcers, una blood pressure, una kisukari, una arthritis, una gout, una H. pylori, na kuna mwingine amechanganya ana minyoo anafikia ana H. pylori, ama ana amiba anafikia ana H. pylori. Sasa wewe una focus kula kwa hata kama natamani energy balance. Mimi sasa hivi chakula chote ninachokula ni lazima kinisaidie to reverse my condition. Kwa mfano diabetic type 1, it's not reversed, it is manageable. Utaishi nayo, lakini how can you live longer vile Mungu alivyokupangia? It's a discipline ya namna unakula. Ndio maana inaitwa manageable, you can manage.
Maintain chakula na kadhalika.
Fuata hizo kanuni. So ulaji wangu kwa mfano mimi nataka kupona na ulcers, lakini nakula chipsi. Ulcers hazipatani na chipsi kwa sababu vile vinaongeza more information, sababu vile vyakula yale mafuta hayahimili moto. Kwa yale mafuta yana shida waliokaangia zile chipsi. Na nitaweka na pilipili, nitaweka sio tomato na zenyewe, ambavyo vyote vile sio really food. Na ulcers vile vyote vitakuwa more of acidity, vinazidi tena kuendelea kuathiri mwili. So when I have a problems, inatakiwa mimi nijue nini natakiwa nile. Nikireverse, nikishapona ndio nitaanza kula vyakula accordingly, lakini nizingatie mahitaji ya mwili ambayo nitataja baadaye. Hatua ya tatu tunaita weight loss phase, kwamba huyu Shamsi anataka kupunguza uzito.
Kwa decision yako ya sahani ni lazima ule vyakula ambavyo they will aid you to lose weight. On the same times, lakini una pressure. Kwa itabidi tukupe vyakula ambavyo vitakusaidia ku lose weight while reversing blood pressure and giving you energy. Lakini kuna mtu ana uzito tofauti, phase 4 tunaita weight gain phase. Huyu mtu kuna kugain weight kiafya na kuna kugain weight. Sasa ukinywa artificial proteins na powders na vitu gani na kula hizo junk food ili unenepe, utanenepa sawa, but you will, the second stage itakuhusu baadaye. Kwa ume weight gain, but then you have an issue. You need to do what? To reverse again a problems caused by what? You are eating. Magonjwa yote yanaanzia tumboni, lakini magonjwa yote yanaanzia shambani, sokoni, jikoni yanaratibiwa. Mimi ndio nasema hivyo.
Kwenye kutafuna ni process ya msingi sana kwa sababu tumbo halijaumbwa kuchakata chakula. Kutafuna ni sisi tunakosea vingi kwa sababu hatuna knowledge. Hebu kwa niaba ya wengi sasa tupe tafunaji sahihi.
Ngoja nikupe mfano mzuri. Hii si ni ndizi? Hesabu nitafuna mara ngapi?
Shifika 25, sijui nyinyi mko ngapi? 30.
34.
Ndio na meza.
Kwa hiyo utafunaji ni sawa na zege linapokorogwa.
Jamani, 34.
34. Utafunaji sawa na zege linapokorogwa.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo chakula kitakavyoingia tumboni. Kuna mtu ndio maana amesema sijui akila ndizi, akila viazi anasababishiwa na vinamletea gesi. Viazi they don't have issues. The issue is your body.
Hauchakati vizuri.
Hakuna nguo mbaya.
Hakuna nguo mbaya. Mbaya mbaya.
Kuna mwili mbaya juu ya nguo.
These are so sensitive issues. Someone with
Yani hakuna nguo mbaya kwamba this is the fashion na nini. And there is no bad fashion, there is no bad cloth, ila kuna miili mibaya juu ya nguo. Unakumbuka kwenye ile bootcamp ya kwanza niliwaambia kuna mtu akasema, oh, sisi mwalimu hatuli mbuzi inasababisha gout, lakini ambapo nilivyojibu wanafunzi wangu niliwaambia hivi, mbuzi haina shida.
Mbuzi hanaga shida. Ni wewe.
Kuna mbuzi alibaki tulivyochoma pale.
Alisha na walibeba.
Walisema wanauma, walikupigia simu kwamba wampata shida. Ni mwaka umepita sasa.
Ni mwaka hivi. They are all safe.
Sasa kutafuna, that's where process, safari nzima hichi chakula inaanzia hapo tumbo, hapo mdomoni. Ndio maana Mungu aliweka mate. Mate yana enzymes, yana vimeng'enya. Amylase zinaitwa. Ziko ndani ya nini? Ya huu mdomo. Mungu kaziumba. Na ndio maana nawaambiaga ninyi, mate hayakuumbwa kwenda kulainisha uke wa mwanamke mnapotaka kufanya mambo yenu.
Mnaharibu mambo, unachanganya mambo.
Na ndio maana watu wanapata fungus.
Misuse of resources.
Yes, ndio maana wanapata fungus, PID, kwa sababu kule wadudu, yani kule Mungu alikuwekea kuna wadudu wake maalum. Kwa sasa hawa huku wakiingia kule, wale kule wanaona hawa ni adui, ndio maana mwisho wa siku mara ma PID, mara ma fungus, mara sijui kansa ya mdomo, mara ya nini. Umefanya alternatives tofauti. You were supposed to eat a proper way.
Jamani, hii mada ni ndefu. Angalizo tu. Mwalimu Angelo kitu cha kwanza anasema jua unataka kula nini. Cha pili, andaa jiko lako vizuri. Cha tatu, zingatia ulaji proper. Alafu cha nne, ishi kwa imani na kwa asili. Huu ndo mfumo wa Mwalimu Angelo. Na uzuri mimi ninaweza nikamsemea Mwalimu Angelo, sio tu anaufundisha, anauishi. Mpaka ukikutwa leo kanikuta bwana, nilikuwa nina njaa na sijui nyinyi hamjafika.
Nikapewa kakitu nakula, akanikuta umekula. Unajua ile umefumaniwa yani yeye anaishi mfumo wake in a way. Ukienda nje, yeye mwenyewe haendi nje huko. Mimi sijawahi kukutana na Mwalimu Angelo hata siku moja.
Anakula chips.
Au anakula mkate huu, sio mkate gani huyu watu wananunua. Yeah, anakula mikate yake, chapati zake, vyakula vyake vya asili, na you can look at him. Hanyanyui vyuma, sijui ali supplement, yuko tu kawaida. So he is living proof ya ile mfumo wake. So swali moja wakati tuna pause session kwenda pause session ya pili, Mwalimu Angelo.
Mboga mle.
Tunakula mboga. Mwalimu Angelo, mfano mtu ameshaharibu mfumo wake wa maisha. Afya Life ina msaada juu ya watu.
Yes, na ndio maana hata programs minimum huwa tunaanza ni miezi 6. Kwa sababu siku 90 huwa zinatumika kukujengea tabia. Kwa sisi hatutoi mipangilio ya chakula. Sisi tutakufundisha uelewa, ujue kwamba chakula kinatoa taarifa. Alafu ufahamu kwamba mwili wako unaweza ukaongea na wewe. And you can speak to your body. Na unaweza ukawa unausikiliza. Na ndio ile kusikiliza unaweza kukuta kumbe ukitakiwa ule saa 2 asubuhi, itakiwa ule saa 7 mchana. Ila kwa sababu kusikiliza mwili, uliangalia ratiba na watu waliokuzunguka wamekuletea chakula, ndio maana ukala. Lakini that's your body wanted that things that particular time. So regardless, anywhere, any country. So I have to understand that. Then ndo niwe kwenye position ya to know how life will take me through. Kwa hiyo ni mfumo upo, kwa hiyo unatengeneza. Kwa hiyo ndio maana tunaanza hizo miezi 3 ya kwanza mtu ataanza. Lakini mimi nimekwambia kuna watu mafunzo tu walioanza Julai sasa hivi wana ushuhuda. Na hata tungeweza kupiga simu sasa hivi mtu angekushuhudia kabisa. Na kama nilianza kusikiliza mwili tu nimeona.
Achana nao kwenye mafunzo. Mimi bwana, ile cabbage ile inasaidia choo, gesi. Unaona kama gesi, kuna wakati kuna chakula ukikila labda umelala vibaya, umekula haraka haraka unaenda kulala au hujakunywa maji ya kutosha. Ile bana cabbage sina maji yake asili. We achana na cabbage bana, vidonda, gesi, choo. Mimi shuhuda.
Lakini 90% ya wafanyabiashara wako unawafundisha wana hizo shida.
Kweli. Bawasiri, vidonda vya tumbo na banani na hata vidonda vya tumbo inasaidia kwa sababu cabbage hata tu kwenye maisha kawaida ukichukua ukijibandika hivi kwenye kidonda inabadilika, inakuwa nyama yako. Kwa hiyo ina maana tumboni inasaidia sana. Kwa hiyo
Kwa nini sasa tunafundisha mfumo? Ukifundisha mfumo kwa sisi, ukishaujua mfumo wetu, manake utajipangia vyakula kutokana na gharama na uwezo wako wa kifedha ulionao. Kwa mfano sisi tumekwambia hakikisha sahani yako 50% na mboga za majani. Kwani kwa mfano hii hapa sisi tutakula, na wengine wanakuja, tutakula kama watu 8 hapa hichi chakula. Lakini chakula kijafika shilingi 20,000, watu wangapi? 8. Ndio kisinia chetu cha leo. Lakini tumekula tiba. Kwa kuna mtu ambaye alikuwa hapa choo vizuri leo amekula hapa fibers. Mboga ya majani imepikwa kwa mafuta ya parachichi au tumetumia samri.
Kwenye comments mtuandikie pale ile pizza ya watu 8 au ile inaitwaje ile combo.
Combo.
Pale kwenye migahawa yetu ile ambayo tunaijua ile. Au tukienda kwenye visinia. Kisinia cha watu 8 ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo sasa unaweza kuona tuna mboga za majani tayari ambazo zitatupatia kawaida 50% ya sahani yako hiyo mboga za nini? Sasa muulize huyu leo amekula yaani sahani yake ilikuweje? Kwa watu wengi ndio maana ukila nyama wali kuna tofauti na ukila wali nyama. Sio nipata?
Watu wengi wanakula wali
nyama. That's a mistake. Alafu wamekula kijiko kimoja cha nini? Mboga za majani.
Nyama vitonge.
Lakini sisi hapa tuna mboga za majani nyingi. Lakini pia ukila in a family way you cannot overeat. Sababu pia hapa tukiona unatupigia speed sana na tutakuangalia tutarudi kwenye yale maisha yetu ya zamani. Mzee vipi? Mbona matonge yako kama
Unaona mbio sana. Hilo kila peke yako kweli unazidi. Mkila wengi hivi unaweza ukashangaa uko tu fresh. Uongo Roki?
Kwa hiyo mfumo upo.
Naomba kwenye comments nani amekula sana, mimi au wao?
Kwa hiyo ningesema tu hivi kwamba mdomo ndio maabara namba 1 ya chakula.
Hapa ndo ambapo ubongo wako unapokea taarifa. Mwili wako unaanza kuona, unasikia harufu. Sasa wewe hujaisikia harufu ya chakula. Ndio maana sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kwamba ukiona mtoto amekula kwenye sahani hajafanya hivi, au hajalamba ile sahani, Chakula hakikuwa the best.
kitu kuna tatizo. Kweli bana. Zamani we used to wipe it clean.
Lakini sasa hivi watoto wenu mnasema, I think mtoto wangu aishi maisha nilikuwa naishi mimi. Kwa hiyo mtoto anakula anabembelezwa simu. No, it's not life. You are killing that person. Kwa ndio maana magonjwa yanaendelea kuzalisha. Na ndio maana magonjwa ya tumbo hayaishi. Sasa hivi kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima, nyumba nzima ina H. pylori. Wataanza kusingizia, unajua tunakula sana chips siku hizi au kachumbari za mtaani.
Sio kweli. Jamani, tuna pause kama 1 minute. Tutafune kwanza. Maana nilikuwa naogopa kutafunia hapa. 1 minute kwa sababu kuna table manners pia tunafundishwa hapa. Alafu we'll be right back. Tutakuja tena tuzungumze na Mwalimu Angelo hapa, atatupitisha kuhusu maelezo mengine kuhusu afya na maisha ya akili.